Faqad qala al-Imamu Malik fi al-Mudawwana, wala yabi'u shatahu min al-mushrikin, na Muislamu asimuuze mbuzi wake kuwauzia mushrikin, idha alima annahum innama yashtarunaha li'ayadihim, atakapotambua Muislamu kwamba hao mushirikina wanamnunua mbuzi yule kwa ajili ya sikukuu zao, kwa sababu atakapomuuza mbuzi yule na anafahamu wao wanakwenda katika sikukuu zao, atakuwa amewasaidia wao katika uasi, katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na Allah amesema wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, na msisaidiane nyinyi katika uovu na uadui. Akaendelea akasema al-Imamu Malik, wala yukri dabbatahu minhum, na asikodishe kipando chao, idha alima, pindi atakapotambua Muislamu, annahum, kwamba wao, inna mastakrauha, hakika si vinginevyo wamekuja kukodisha kipando hicho, liyarkabuha ila ayadihim, ili waweze kupanda vipando vile kwenda katika sikukuu zao. Masiku kama hayo watu wanakodisha magari, wanakwenda katika maasi, wanamuasi Allah tabaraka wa taala, wanakwenda katika kumbi za starehe. Kwa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewajalia vipando, waizingatie nukta hii, wasije kuingia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, naihusia nafsi yangu na kukuhusieni juu ya kulizingatia jambo hili. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe katika kile ambacho anakipenda na kukiridhia. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin.